Mambo vipi Wakenya, Watanzania na nyote kwa jumla, mko aje? Mko fiti? Ni bwana, nichukue fursa hii kwanza kuwasalimu, lakini pia kuweza kuwapatia shukran sana wale ambao wanatusupport kwa kiwango kikubwa sana kama LavishHat TV katika platform zetu zote za digital spaces, ukizingatia pale TikTok, Instagram, YouTube na kwengine. Hapa bwana nina mwamba anaitwa Chief Godlove, ndio nataka tumpige story leo, tuongee kuhusu huyu mwamba na matukio ambayo ameenda kuyafanya makubwa sana, akaweza kusimamisha dunia ya Afrika kwa hichi kijitoto chake ama kwa huyu mtoto wake anayeitwa Jojo. Alright, ukweli ni kwamba mgala muweni, lakini haki yake apewe. Yo, chakacha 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 chakacha. Sijui kama hiyo na video hivi tunavyoongea na wewe ni siku ya tatu na iko na views 1 million point 300 ukisonga, kwa mtu ambaye hakujulikana mahali popote katika ulimwengu wa mziki, katika ulimwengu wa sanaa, katika ulimwengu wa showbiz, hakuwa anajulikana mahali popote. Umeelewa? So kwa nini nafanya hino video ama kwa nini nataka kumuongelea huyu jamaa, huyu mwamba anayeitwa Chief Godlove? Point ni very simple. This is what Africans need. We must be able to tell our stories. Kwa faida ya wale wenzetu wa Tanzania, nasema hiki ndiko kitu ambacho vijana wengi wa Afrika wamekikosa. Mtu ambaye anaweza kukuona una uwezo fulani, unatamani kitu fulani, akushike mkono from nothing to something. Alichokifanya Chief Godlove ni kitu ambacho vijana zaidi ya 700,000 Afrika hii wakipewa hiyo fursa, tunazaa talents mpya ambazo hukufikiria kama zinaweza happen. Look at this concept of this video, kuanzia branding, kuanzia Jojo alivyokuwa introduced katika industry, lakini pia kuanzia maudhui ya ngoma alivyoiimba, simplicity yake, lakini look at the messaging, alafu uangalie hii branding ya ngoma ilivyotoka kama video, lakini the concept behind it, utajua huu mwamba ni kichwa. Ushaelewa? Tungepewa fursa sisi wengine wetu tuambiwe direct hii video, niko very sure hapo utupu, ujinga na upuzi ndio ungekuwa umejaa katika screen za watu na simu za watu na matv ya watu manyumbani. Lakini angalia mwamba alipoenda kukifanya, aliweza kupush kwanza, watu wakamjua Jojo, lakini bado alitoa historia kwanza ya Jojo, ametoka wapi, amefanya nini, changamoto ilikuwa gani, na msichana alikuwa very straight to the point, akajieleza, watu wakaelewa kwanza, oh, kumbe. Halafu sasa akamleta katika game, lakini alileta katika game akamleta na angle ya showbiz. Angle ya showbiz ni ile kwamba you will be able to pull traffic towards you, lakini pia hakumleta na negativity, alileta na a lot of inspiration, akamleta with a lot of teachings, na akamleta with a lot of passion ya kuonyesha mtu akiamini jambo lake na ashikwe mkono, aambiwe inawezekana kuachieve na kuwa ndio jambo litakalokuwa limebaki. Lakini kinyume na hivyo itabaki tu kama asingekumbuka kumshika, asingetamani kumweka katika limelight, tusingekuwa tunamjua Jojo, tusingejua uwezo wake. Lakini angalia tu hii video, kama hujawahi angalia video, pita katika timeline ya Jojo mwenyewe, pita katika wall zake uweze kuangalia kitu alichokifanya. A lot of creativity. Wale ambao wanaweza kumbuka Diamond alipenetrate vipi katika game, that was the version. Uhalisia wa Afrika and real things. Message simple, branding perfect, concept ya mziki very perfect, entertainment iko kwa screens. Ukikaa hivi unaweza angalia ngoma kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kuwa na tashwishi ya kwamba unkaa na baba mkwe, unkaa na mama mkwe, unkaa na nini. Hiyo ndio concept ambayo vijana wa Afrika wanafaa wajazwe, utamaduni wa Afrika, uhalisia na kuwaza kesho na kufikiria nafaa kufanya nini. So bwana Chief Godlove, big up sana. Sisi hapa Kenya, mimi niite Hamad Tenguri, mkurugenzi wa LavishHat TV. Nashukuru kwamba at least Kati ya yale maoni machache ambayo mimi nilikuwa niko nayo kama maono na ndoto za kuweza kuwashika wengine na kuwaleta katika limelight, umeweza kuonyesha mfano bora na ikaaminishika katika watu kwamba ukishikwa mkono unaweza fanya zaidi ya vile ambavyo ungefanya ukiwa peke yako. Bwana, hizi ni 10 zako, makofi kukuambia kwamba endelea, zidi na usiishie hapo. Ukipata mwingine unaona anaweza, mlete katika game tuweze kubadilisha hii corruption ya maudhui na fikra na uchafu ambao umejaa katika industry za entertainment. Kuna a lot of positivity ambayo iko. Kama mtu anakufuatilia vizuri, mimi nimekuwa fan wako mkubwa sana, najaribu kuangalia katika interview unazofanya, najaribu kuangalia ukomavu wako kujibu maswali, lakini pia naangalia vile ambavyo unajipackage, unajaribu kuleta kitu katika maudhui yaliyonyooka. Boss, umetisha na unaweza. So mafans wangu wa LavishHat TV, niweze tu kuwakumbusha kwamba inawezekana. Usikate tamaa, jiamini, pambana, lakini pia usikose kujituma, kwa sababu the only way mtu anaweza kuidentify na kukuona unaweza hii na uwezi kile ni wakati utakuwa umeweka kazi zako pale nje ama umeapproach mtu ukamuongelesha. All in all, sisi kama LavishHat, but a lot of DMs kwa vijana ambao wangependa kuja kuweza ku showcase a lot of their talent in terms of being presenters, lakini pia wale ambao wanasema they can do a better content in terms of programming, lakini upande wa kushika kamera na kila kitu. So nikwambie hii ni fursa yako, tuko na hiyo window at the moment, we are recruiting watu ambao wana uwezo huo wa kushoot content, lakini pia kufanya presentership ama presenting ama hosting of various activities and events, kwa sababu come soon we are going to launch a big thing for the Kwale people, for the Kenyan people, lakini pia for the young youth, because hii yote ni kwa niaba ya vijana, tuweze kuacha uhalifu, tuweze kuacha idleness, lakini pia tuweze kujihusisha katika mambo ambayo yatakutengezea historia ya kuangalia umefanya nini, umekuwa ukifanyaje na sasa hivi wakifanya kivipi na kinakuletea nini katika meza. Yote 10, Chief Godlove, salimia msichana, mwambie aendelee. Naona umeshika nafasi ya kuweza kumbrand in terms of size, unamfundisha dancing, lakini pia unajaribu kumuonyesha hivi ndio unainteract na watu na unampatiana kwa watu ambao mikono yao pia iko very focused, wanajua industry inafaa kufanywaje, kwa sababu at the end of the day ukizingatia ni msichana mdogo na ule umaarufu amekuja nao katika game, man, si rahisi vile. Tube yake imegrow, views zimegrow, yeye mwenyewe umemmakinisha kiasi cha kwamba kichwa kikaa hivyo unaona kabisa she's young, yes, lakini anafikiria, anajibu maswali vizuri, ako very composed, na hiyo ni kitu moja ambayo mimi mwenyewe imenipatia faraja, nikasema oh, kumbe inawezekana, because nilikuwa najaribu kuweka ile kwamba mtu aingie katika game ya muziki, msichana na nini, it's a very dirty space, unaona, but in the angle ambao najaribu kumuonyesha kanyaga pale, pita pale, mimi nikwambie thumbs up na man, zidi kufanya, zidi kuonyesha watu njia ya kufata, alafu pia pambania tu vijana. Sasa tafutia kijana mmoja hivi ambaye unaona anaweza, ambaye hajulikani popote, pia mlete katika game, because Kikenya Kenya sisi tunasema kwamba boy child ndio mtu ambaye amekuwa neglected sana, ameachwa sana. So watoto wa kike ni vizuri tukisupport mke, kama tumesupport jamii nzima, lakini vijana bana tumeachwa nyuma, ambayo inasumbua, uhalifu inakuwa ni mwingi, lakini pia tunaona ngumu yani kujitoa kama vijana because hatuna wa kutushika. Mimi yangu ilikuwa ni hayo tu leo, kidogo kupiga gumzo story kuhusiana na showbiz na music industry. Kikubwa zaidi ni kuambie tu showbiz and music is one of the things ambazo zinaendana hivi hivi. Bila showbiz hakuna mziki, without showbiz hakuna entertainment. Kwa hivyo that's good, niseme vizuri. Na hii maneno Watanzania mnaijua vizuri, Kenya Kenya huku hatuiwezi. Mtu amuita watakumfanyia interview alafu wamuongelesha kitu ama yuongea kitu akikujibu naambia mimi caption yako nitaikata hivi niiweke, naambia ah, usiweke. Mama mdogo akiona sijui atasema, shangazi akiona sijui atasema. Ni sawa, lakini kuna yale maadili ya hizi industry za showbiz ambayo ukiweka yani content ina push, yani inakuwa inaenda tu inaenda tu, ushaona. But all in all I believe our guys out here wataelewa, watajifunza na watakuwa wanajua ni nini watu wanafanya ikija mahali entertainment inahusiana na vile unafaa kurelate na mambo yako. Kikubwa zaidi Tuzidi kupambana, zidi fuatilia LavishHat TV, tuko Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram. Huko kote ukienda utaona mambo kibao ambayo vijana wa Kwale wameweza kufanya. Ikija mambo na interviews tumefanya exclusive na wao, ikija mambo ya biashara entrepreneurship tumefanya nyingi na wao, ikija mambo ya motivational speaking, lakini pia ikija katika politics pia tumefanya vitu kibao kama vijana, hususan kutoka Wang'ombeni Ward na Kwale, Mombasa, tumeshika Kilifi, wako baadhi tumewahi wa host, umeona. So karibu sana, soon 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 with an invitation from the Chief Goodlove. Najua Tanzania tunaweza fika tukafanya mengi mengi na Watanzania na jamii zikazidi kujuana, tukatengeneza uwiano, lakini pia tukaweza kuishi kwa amani, au sio? Subscribe, follow LavishHat TV. Hamad Tenguri ndio jina langu. Cheers.